AM Online TV.
Mahakama Kuu ya Zanzibar imesema sheria ya vileo namba 9 ya mwaka 2020 inayozuia kampuni zaidi ya tatu kuingiza pombe nchini Zanzibar inakwenda kinyume na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Hayo yameelezwa na jaji wa mahakama hiyo Gorge Joseph Kazi katika hukumu aliyoitoa dhidi ya kesi iliyofunguliwa na kampuni ya Quality Meat and Beverage Supply Limited QMB, ambapo alitaka tafsiri ya kikatiba dhidi ya kifungu cha 33 (1) cha sheria ya vileo nambari 9 ya mwaka 2020 ambacho kinakwenda kinyume na katiba na sheria namba 5 ya mwaka 2018 ya ushindani na kulinda mlaji. Kwa upande wake, mbunge wa zamani wa jimbo la Kikwajuni Parmuk Singh Hoogan amesema mamlaka za serikali zinapaswa kuheshimu uamuzi uliotolewa na mahakama katika kesi hiyo ili kulinda katiba ya Zanzibar.
Kutokana na uzoefu wangu, nafikiria kwanza tuheshimu maamuzi ya mahakama, kwa sababu hii issue si naona ndogo, lakini hawa wawekezaji wote akili zao, macho yao yako katika utawala, na huwezi kupata utawala bora kama mahakama itakuwa inaingiliwa katika masuala ya maamuzi yake. Sasa katika katiba yetu ya Zanzibar iko wazi kwamba biashara zifanyike na ziwe biashara huru, na kama alivyosema hapo awali kwamba serikali yoyote duniani sasa hivi ambayo inataka kuingia kwenye masuala ya biashara, basi nafikiria wangeacha huru kampuni zikija zikuwa nyingi, wigo wa kodi utaongezeka. Kwa hivyo utakuwa kodi zilizopatikana ni nyingi, na ili kuweza kuendeleza maendeleo ya jamii yetu. Kwa kweli mimi nafikiria tuangalie katiba zetu zinasema nini, na tusije kachukua maamuzi ambayo ya kupinga katiba ya nchi yetu. Kwa kweli itakuwa ni hatari na itaharibu mustakabali wa biashara za nchi yetu. Sasa hivi wakati wa ukiritimba umeshapitwa na wakati, kwa sababu kwa mfano tukiwabana hapa wataenda zao bara, wataenda zao Mombasa, wataenda zao Msumbiji. Kwa hivyo kwa masafa marefu utakuja kukuta kwamba tuna athiri masoko yetu ambayo sasa hivi nahisi kama imeshachanganya na inakuja juu, kwa sababu zamani utalii ilikuwa ni biashara ya msimu, lakini sasa hivi naona msimu inakaribia kugusa mwaka mzima. Kwa hivyo nafikiria hizi jitihada zilizochukuliwa na viongozi waliopita, hawa waliokuweko waendeleze ili tupate matunda ya maendeleo ya wananchi wetu.
Uhaba wa vileo Zanzibar ulianza kujitokeza Januari mwaka huu baada ya kampuni zenye sifa na uwezo kunyimwa leseni kuingiza vileo Zanzibar, ambayo ni One Stop Center, Scotch na kampuni ya ZMMI, na kuchangia kodi shilingi bilioni 3.3 kila mwezi.
AM Online TV.